Kwa ujumla tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Kwa kweli tumefurahi, tumeshinda leo mechi ya leo, tumewashinda Mzumbe. Kwa kweli TPHPA tuko vizuri na tunaendelea kufanya vizuri. Mechi ukilinganisha mechi za mwaka huu na mechi za mwaka jana, mwaka huu tumeonyesha ushindani wa kutosha. Kama kiongozi niko kuanzia mwanzo kwenye mechi hizi, kamba tumeshinda mechi nyingi. Tunasema kuanzia mwakani tutajitahidi kuweka budget kubwa kwenye mechi zetu, kwenye mashindano haya ili tuweze kushiriki mara nyingi, kwa sababu tunavyoshiriki mara nyingi ndivyo zidi tunapata uzoefu.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa tulianza mchezo salama na tumemaliza salama. Kikubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetoka na ushindi. Tulikuwa tunataka pointi 3 na tumezipata. Wachezaji wangu tu walijiandaa kisaikolojia na kimwili zaidi kwamba walikuwa wanahitaji pointi hizi 3 na wamezipata. Wamecheza kwa jitihada kubwa sana na mpaka wameweza kutoka na ushindi. Timu zetu za kiume ni kwamba sasa hivi tumefuzu kuelekea robo finali ya mashindano, kwamba tumetoka kwenye makundi tumeweza kupata nafasi ya 3, kwa tuna pointi 4 na anatufuata na pointi 8, mwingine ambaye yuko nafasi ya kwanza na pointi 10. Kwenye upande wa makundi ilikuwa ni ngumu sana, na upande wa mtoano itakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu timu zinaendelea kujipanga. Kwa hiyo na sisi lazima tujipange, tutapumzika kwa wachezaji wangu kesho, tutaanza mazoezi kesho kutwa ili tuweze kukabiliana na ambayo tutakao tumepangiwana naye.